Serikali ya Tanzania imekanusha taarifa zinazozagaa mtandaoni zikidai kwamba kampuni moja kutoka Saudi Arabia imepatiwa mkataba wa ujenzi na uendeshaji wa bandari ya Bagamoyo. Kupitia taarifa iliyotolewa siku ya Ijumaa tarehe 14 Februari 2025, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, Profesa Kitila Alexander Mkumbo, serikali imesisitiza kuwa madai hayo si ya kweli na haijaingia makubaliano yoyote na mwekezaji yeyote hadi sasa.
Serikali, pamoja na chombo zinaendelea, serikali haijaingia makubaliano ama commitment yoyote na mwekezaji yoyote kwa sasa. Kwa serikali haina makubaliano yoyote wala hatuna mkataba na mwekezaji yoyote katika mradi wa Bagamoyo nimeitaja, ikiwepo mradi wa bandari. Kwa hivyo taarifa zinazosambaa katika mitandao ya kijamii kwamba kampuni moja kutoka Saudi Arabia imepata mkataba wa uwekezaji wa kujenga na kuendesha bandari ya Bagamoyo sio za kweli. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nirudie hiyo kwa maelezo ambayo nimeyatoa. Taarifa zinazosambaa katika mitandao ya kijamii kwamba kampuni moja kutoka Saudi Arabia imepata mkataba wa uwekezaji wa kujenga na kuendesha bandari ya Bagamoyo sio za kweli. Na mwisho, kutokana na umuhimu, uzito na ukubwa wa programu ya hii eneo maalum la kiuchumi la Bagamoyo, umma utajulishwa kikamilifu katika kila hatua ya utekelezaji wake.